Fuata kwa mujibu wa taratibu za kisayansi za kuandaa timu, wachezaji waliocheza jana kwa vyote vile na ukubwa wa mechi walikuwa wamepata body fatigue, ukiondoa ile mental fatigue. Kwa maana hiyo, ili kuwarejesha katika fitness ya kwao ya kawaida, utimamu wa kawaida, kuna kitu kinaitwa water therapy. Sasa hivi hawa wanaoonekana nyuma yangu ni wachezaji ambao wengi wao kucheza jana na wanawekwa katika mazingira ya utayari na utimamu wa mwili kwa maana ya kuchukua nafasi au kucheza wakati wote ule. Wale waliocheza jana kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kurejesha mwili katika hali yake, wako kwenye ice kwa maana ya water therapy, lakini maji baridi, ili kuweza kutune na kutomasa misuli na hasa tissues ziweze kurecover. Kwenda kwenye maji ya baridi kitaalamu ni kujaribu kutafuta tiba ya kurejesha mwili na hasa body tissues ziweze kuimarika, na kama kuna kuumia kwa mbali, kuchanika nyama na kadhalika, basi waweze kujisikia kwenye hali ya kuwa tayari na kupona.
Mechi na Kenya ndio mechi sisi ya kwetu sisi ya kupata point. Mimi ninaamini kabisa, yani hiyo ndio mechi ambayo sisi kupata point kwa sababu wale ni majirani zetu, tunawajua, umeona? Alafu nao pia wanatujua. Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu wao wenyewe pia wamepoteza na sisi pia tumepoteza. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio mechi ambayo sisi itatupa mwanga kwamba katika mashindano haya tunakwenda wapi na tunahitaji nini. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwa sababu wale ni wenzetu, tunawajua, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri mechi ile yani tukipoteza, kusema kweli, yani itakuwa sio vizuri kwetu hata kwa Tanzania pia. Kwa hiyo nafikiri ndio mechi ambayo sisi wenyewe itatusaidia kutupa mwanga wa kwenda mbele zaidi katika mashindano, kwa sababu tunaamini, sisi wenyewe tunaamini, tunatamani tufike mbali, kwa sababu haya ndio mashindano ambayo kila mchezaji anatamani kuonyesha kitu alichokuwa nacho, ili angalau na sisi tupate wachezaji wengi ambao wanakwenda kucheza nje ya nchi, ili na sisi tupate experience, kwa sababu kinachotushinda sisi wachezaji wa Tanzania ni wengi ambao tunacheza ndani.